Wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Angela Kairuki amewaagiza maafisa utumishi wote nchini kufanya uhakiki wa taarifa za watumishi hewa 4317 na uhakiki huo uwasilishwe ofisini kwake kabla ya tarehe 12 Aprili mwaka huu.
Waziri Kairuki amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa za utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli alilolitoa mwezi Machi mwaka huu likiwataka wakuu wa mikoa kusimamia usakaji wa watumishi hewa. Mwandishi wetu Dorini Mlai ana taarifa kamili.
Wiki kadhaa baada ya wakuu wa mikoa kukabidhi taarifa za watumishi hewa katika mikoa yao, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Angela Kairuki amewataka maafisa utumishi wote kufanyia kazi dosari zilizojitokeza kutokana na idadi ya watumishi hewa iliyowasilishwa.
Dosari ambayo sisi tumeibaini kwa mujibu wa taarifa hizo ambazo zinasema ni za awali ni kukosekana kwa majina ya watumishi hao hewa, lakini vile vile kukosekana kwa majina ya watumishi walioondolewa katika payroll. Na taarifa za muhimu ambazo zimekosekana ni kama vile majina kama nilivyoeleza awali, lakini vile vile utambulisho wa mtumishi husika au check number. Huwa kuna kama namba ya utambulisho kila mtumishi wa umma tutakapoenda kwenye mfumo huu ambao tunautumia wa LOSON toleo la 9, unautambua kupitia ile check number ambayo ndio inafanyia malipo pamoja na mabadiliko mbalimbali. Lakini vile vile zingine zilikosekana sababu za kuwaondoa katika mfumo, kwamba unaambiwa una watumishi hewa 1830 lakini bado pamoja na wengineo, lakini huambiwi kaondolewa kwa kitu gani.
Waziri Kairuki akatoa chanzo cha watumishi hewa katika halmashauri na taasisi za serikali na pia akatoa angalizo kuhusu watumishi waliofikia ukomo.
Mfumo huu wa taarifa za kiutumishi na mishahara umejengwa katika hali ya kumwezesha mwajiri kumuondoa moja kwa moja katika orodha ya malipo na mishahara au payroll mtumishi ambaye utumishi wake umekoma bila kuhitaji Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma kuidhinisha. Tayari tulisha kasimu mamlaka kwa mamlaka za ajira, kama ni kwenye halmashauri mbalimbali, kama ni kwenye wizara mbalimbali, wako maafisa utumishi ambao wamepata mafunzo nchi nzima, zaidi ya watumishi 1000, afisa utumishi 1500 wamepata mafunzo ya jinsi ya kuweza kutumia mfumo huu wa LOSON toleo la 9.
Taarifa ya awali imeonyesha kuwa takriban shilingi bilioni 2 zingepotea huku shilingi bilioni 1 na milioni 84 zikiokolewa katika kipindi cha siku 4 za mwanzo wa mwezi Aprili mwaka huu. Dorini Mlai, TBC, Dar es Salaam.